Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani, yeah. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, leo sina kitu ndefu ya kurecord. Thank you for watching my videos. Thank you for subscribing. Road to 16K subscribers, yeah. I just want us to talk about kitu ndogo tu hapa. Then I go and do some things. Yaani usiku niko kazi. Yeah, niko kazi sahi. So I'm supposed to go and do something. So I want us to talk about kwa nini Diamond Platnumz hajapendelea sana or haijakuwa rahisi ama hakupendelea kufanya kolabo na Alikiba, Rich Mavoko na Mbosso. Yeah. Hao watatu. Kwa nini hajapendelea sana kufanya kolabo kubwa kubwa na wao? Kwa nini? Na kwa nini katika channel yake hakuna ngoma yenye amefanya na hao watatu? Isipokuwa Mbosso nasikia walifanya Oka. Hii ni Oka ama ni gani ile? Sawa, but kwa nini hajafanya kolabo nyingi ama kolabo mbili, tatu, nne na Mbosso, Alikiba na Harmonize? Kwa nini? Tega sikio lako leo nikuchanue. So guys, iko hivi. Nyota ya Alikiba na nyota ya Harmonize ziko opposite, unaona? So nyota ya Harmonize ikiwa opposite na Alikiba, no, ya Alikiba ikiwa na opposite na ya Diamond, sometimes wakitoa ngoma zinakuwa opposite. Like you see, hata ukiangalia form ambayo Alikiba nyimbo zake huwa anatoa na form ya Diamond ni different, unaona? Yeah. Ngoma za Diamond ziko quite different. This is because of their Leo. Nyota zao zina pingana. So imekuwa ngumu sana Diamond kupewa kolabo. Alafu kuna wakati Diamond alijaribu kupewa kolabo na Alikiba, akaiba hiyo ngoma akaweka nyimbo zake mwenyewe. Akaweka lyrics zake mwenyewe na akaitoa hiyo ngoma kama single song. So Alikiba akaacha kumtrust. Yeah. So about Harmonize, unajua Harmonize naye ni kichwa ngumu yule jamaa. Akiketiketi hivi tu yachokoza tu, yachokoza tu. Kama juzi tayari Diamond ameongelea kuhusu serikali, Harmonize akaingilia katikati akatetea serikali akasema like the government has got so many things to do kuliko kujengea wasanii arena ya kuperform. So it's all about kiburi cha Harmonize ndo kinafanya Diamond hataki collab na yeye. Alafu wale watu hawawezi patana hata siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale kila mmoja anajua kwa nini anachukia mwenzake. Yeah. So kuwapatanisha wale wawili it's quite hard. Lakini wote ni wakali kwa sababu wote wanatoa ngoma kali kali. Mwingine ni Mbosso, Mbosso naye ukimcheki pia yuajiweza kivile. Pia yeye ni mkali. So it's hard. Diamond akiona una kitu like unaweza mshinda, anaamua like we sikupi collab wewe. Hataki umzime. Yeah. Unaona watu kama Jay Melody walikuwa wana trend wakakuja wakazimwa kabisa na Diamond. Akikupatia collab anakuzima. So hao wengine nao pia probably wanaogopa kupewa collab na Diamond juu watazimwa. Ile naye habahatishi mzee. Ile akikupatia collab juu umeenda. Yule mzee watu wanasema anaiba nyota za watu, but I don't know ni kuiba nyota, sijui ni yeye mwenyewe ako hivyo ama ikoje, but whatever the case, bora tu watu wapate pesa na watu wa trend, yeah. Otherwise for those three, I think the main reasons zenye tumeongea, ya kwanza ni kiburi cha Harmonize, ya pili ni wizi wa nyota, nyota kutofautiana, ya ingine ni kuhusu nini? Hawajaipatana in real sense, in real face to face, yani waombane collab, yeah. Otherwise guys, that was the what I wanted to record today. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video. My name is Boss Mtoto. Niko kazi sahi. On TikTok Bad Boy Boss Mtoto, on Instagram Bad Boy Boss Mtoto. Tunaendelea tu kusukuma followers pole pole. Yeah, unajua it may seem like the journey is too slow, but sasa tutafanya aje? And that is what has been written for us. So I have to record video one by one, one by one, post, you watch, yeah. Watch hours zinasonga one kila siku one. But sasa siwezi kufa moyo juu Nikiangalia you people are pushing me juu mna view video zangu, so I don't know. I hope one day I'll harvest this money. Otherwise nikiomoka sitawasahau. Kama unataka collaboration, unataka anything, you want to involve me in your video, look for me, niko Diani Ukunda, or contact me, all my details ziko hapo kwa description ya YouTube. Yeah. Kwaherini guys, nawapenda and inshallah let's meet in the next video.